Maxi Aziz Ki watajwa mabao ya Simba. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga, Ally Kamwe amesema kuwa kwa uongozi wanajisikia furaha kusikia na kuona kila baada ya mchezo unapomalizika wachezaji wao wanajadiliwa akiwemo Maxi Nzengeli na Stephane Aziz Ki kutokana na ubora wao tofauti na timu nyingine wanaolalamikiwa waamuzi. Kauli hiyo huenda ikawa kama kijembe kwa wapinzani wao Simba ambao juzi mjadala mkubwa ulikuwa bao walilofunga Singida Fountain Gate kukataliwa na mwamuzi wa kati Tatu Malogo. Pia Singida Fountain Gate walilalamikia bao la pili walilofungwa na kiungo mshambuliaji Mzambia Moses Phiri ambalo wanadai mfungaji alikuwa eneo la kuotea. Katika mchezo huo Simba ilishinda mabao 2-1. Huo ni mchezo wa pili mfululizo timu pinzani kulalamika kufungwa mabao ya kuotea. Awali ilikuwa dhidi ya Tanzania Prison ambapo bao la pili la Simba lilifungwa na John Bocco linatajwa mfungaji alikuwa eneo la kuotea waliposhinda mabao 3-1. Akizungumza Ally Kamwe alisema wanajivunia usajili bora ambao uongozi wao chini ya Rais Engineer Hersi Said wanajadiliwa kila baada ya mechi kutokana na ubora wao. Ally Kamwe alisema wanataka kuona wachezaji wao wakionyesha ubora huo katika kila mchezo watakaocheza ili kuthibitisha ubora huo katika ligi na michuano ya kimataifa. Na nukuu maneno yake, katika kila mechi ya Yanga ikiisha mjadala huwa ni kwa kina Pacome, Aziz Ki na wengineo, lakini kwa wenzetu mechi zao zikiisha mjadala unakuwa kwa waamuzi. Hiyo inathibitisha ubora wa wachezaji wetu ambao tumewasajili msimu huu. Tunataka kuona wachezaji wetu wakionyesha ubora wao katika kila mchezo bila kuangalia wapinzani wetu wanafanya nini. Sisi tunataka pointi tatu katika kila mchezo sambamba na soka safi la kuvutia mashabiki wetu, alisema Ally Kamwe.